Tunapiga hatua moja kwenda mbele. Fedha ambazo zitapatikana kwenye hii network inakwenda kutengeneza miundombinu ambayo itadumu vizazi na vizazi. Kwa hiyo ni swala ambalo linapaswa kuungwa mkono kwa juhudi kubwa, na tayari mtendaji mkuu ameshaeleza hapa gharama kubwa ambayo klabu inaingia kwenye viwanja vya kukodi. Kuepusha hilo, sisi wana mtandao wa Executive tunayo nafasi kubwa ya kuisaidia klabu kutoka kwenye gharama hizo na kuifanya klabu kuweza kujitegemea. Uzuri ni kwamba tayari eneo la Bunju tunalo, kilichobaki ni kwenda kusimika miundombinu pale ili mambo yawe bamba. Kwa hiyo nirudie tena kwa kusisitiza kwamba tunayo dhima kubwa na sisi ndio wenye Simba yetu. Simba ni ya kwetu sisi wana Simba. Nikisema sisi namaanisha sisi mashabiki ndio wenye Simba, na sisi ndio ambao tunao nafasi kubwa ya kuisaidia na kuiendeleza hii klabu.
Tunashukuru sana, na hiyo imeashiria tamati ya uzinduzi wa siku hii muhimu sana kwenye historia ya Simba. Na Mheshimiwa Waziri ametukumbusha kwamba siku hii ni siku maalum sana kwa taifa hili la Tanzania, kwani ni birthday ya madaraka ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya miaka 3 ndani ya Tanzania. Tunashukuruni sana. Haitebo, tunaomba mkae. Na hapa hapa nimuombe mwenyekiti wa Simba Executive Network Badru, naomba karibuni sana, tuelekee kukaa tafadhali. Nimuombe mwenyekiti wa Simba Executive Network Abdulrazak Badru ili uje utoe shukurani kwa wageni kufika, kwa sababu kimantiki hii shughuli ni ya kwenu. Unapofika hapa naomba uwashukuru wageni ili tuweze kufunga na kuweza kuondoka. Nashukuru sana, karibu.
Mheshimiwa Waziri ambaye mgeni rasmi na nazingatia itifaki, tunakushukuruni sana kuungana na sisi katika Sen Samia Day. Imeshanogeshwa kidogo kwa sababu imeungana na siku ya Mheshimiwa Samia kwa rais, kwa hivyo huenda kila mwaka itakuwa hii sasa ndio Sen Samia Day. Wageni wote waalikwa na marafiki wote walioungana na sisi, tunakushukuru sana na tunatarajia kwamba mtatuunga mkono katika harakati hii iliyoanzishwa ambayo kama ilivyoelezwa hii itaacha alama. Na sisi tunadhani kwamba haya sio mambo ya kuzungumza sana, ile yatakuwa ni mambo ya vitendo. Wanaseni wa mwanzo waanzilishi walisema hatutaki kusema sana, tunataka kutenda ili tuweze kuwashawishi watu wengine hapa nchini na kwingineko kuweza kuacha alama kama ambavyo itakavyokuwa huku. Kwa hivyo kwa mara nyingine tena tunakushukuruni kuungana na sisi, Mungu awabariki, na tunasema kwamba yajayo kupitia katika Seni Samia ni makubwa sana na yataipeleka Simba katika next level. Nakushukuruni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana. Simba